Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Nimeenda kuangalia uboreshaji wa bandari Manga, Pwani, Shumba sijui kule. Nimeenda mkoani, makontena anashushwa huko, kila kitu. Nimeenda kuona miradi ya maji, nimeona mabarabara, nimekuja kuona airport kutoka terminal 1, 2 mpaka 3. Haya ni maendeleo, hayahitaji tochi. Piga makofi kwa viongozi wetu. Nimeona mabarabara yalivyoboreshwa kila sehemu. Leo nilienda kuangalia parking ya kisasa hapo Malindi, ile inapatikana Ulaya. Magari yanapaki kwenye gorofa, magari 250 kwa wakati mmoja. Nimeenda Kijangwani, kuna parking ya kisasa. Kwa hiyo kila maeneo kumeboreshwa. Upande wa michezo, mbali ya Samia Suluhu Academy, uwanja ambao utakuwa na mashabiki 23, na mimi nilisema ule uwanja baada ya Mkapa utafuata wa Arusha, watatu utakuwa Samia Suluhu Academy. Na mimi nilisema zile timu zinazohamahama uwanja mara KMC mara Chamazi kila kukicha zinatakiwa kuja kucheza Samia Suluhu Academy. CCM oye! Kwa hiyo leo nilienda Maisara, kuna viwanja vya kisasa vya michezo yote zaidi ya bilioni 120. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo leo hapa mimi katika ziara yangu nikianza kuelezea miradi niliyoiona tutakesha. Itoshe kusema uamuzi uliofanywa wa kumteua Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan ni uamuzi sahihi, kwa sababu viongozi wetu wametenda mambo makubwa sana, wametekeleza ilani ya uchaguzi hata zaidi ya 100%. Maendeleo, mnaongelea maendeleo wakati watu wanakufa njaa. Tuwe wa kweli. Kauli hizi zinatolewa na kiongozi mwenye dhamana, anadanganya umma. Hakuna Mzanzibari hata mmoja amekufa njaa. Zaidi ya wananchi wa Pemba waliniambia, achana naye, huyo ni muongo. Sisi Rais Mwinyi ameshusha hata bei ya mchele, tunafurahia. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Hawa watu wanafanya makusudi, lakini katika mikutano yao wanasema wanakerwa sana na kila kiongozi akisimama utekelezaji wa ilani. Na wauliza, mnatupangia maneno ya kusema? Ilani tutaendelea kusema kwa sababu hiki ni chama cha siasa kilipata ridhaa ya wananchi na wanamkataba na kitendea kazi ni ilani. Kwa hiyo Zambarau na vyama vingine tutasema mpaka mkereke, na ikibidi kunyweni vitunguu swaumu kupunguza presha. CCM oye! Hamuwezi kutupangia jambo la kusema. Ilani ndio kitendea kazi chetu, na sisi tutaendelea kusema Na nyie niwaombe, wasaidieni, iwe kwenye sheria, kuna kituo cha afya, kuna mradi wa maji, onyesheni hii ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.